Habari za saizi, habari za weekend, unaendeleaje au mnaendeleaje? Karibu tena katika somo letu la leo au katika lesson ya leo ambayo tutazungumzia maswali machache ambayo ni common au ni ya mara kwa mara katika interview. Sema interview questions. Interview questions. So leo tutaangalia swali moja la interview kwamba interview question. Sawa? Haya ni maswali ambayo yanaulizwa mara kwa mara unapoenda kwenye interview. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii ya YouTube, tafadhali na kuomba usubscribe, ulike na uweze kucomment kila ambacho umeweza kukiona kwamba kimekuwa na manufaa kwako. Kwa hiyo karibu sana. Swali la kwanza, why should we hire you? Upo kwenye interview, upo na boss hapo ndo umeingia kwenye interview, kuna swali utaulizwa, lakini pengine unaweza kuulizwa swali kama hili why should we hire you? Kwamba kwa nini tunapaswa kukuajiri wewe, si ndio? Kwa nini tunapaswa kukuajiri au kwa nini tunapaswa kukupa kazi hapa, labda tuseme ndio maana yake kwa haraka haraka kwamba why should we hire you? Ni simple sana, hauhitaji kujieleza sana maswali kama haya. Usiongee sana kwenye interview. Unachotakiwa kufanya, utaanza kwa kusema I would make a big difference in your company through utilizing my 3 years experiences working in the tourism industry. Sasa inategemeana wewe experience yako ipo katika sekta ipi. Hapa nimechukulia mfano katika sekta labda ya utalii, labda wewe ni mtu ambaye unafanya mambo ya, au wewe ni hotelier tuseme, wewe labda ni chef, wewe labda ni waiter, wewe ni waitress. Kuna sekta nyingi sana kama labda ni sekta zinazohusu mambo ya fedha, financial industry, utasema. Kama ni mambo ya elimu utasema educational industry, utasema. Okay. Why should we hire you? Interview question. Kwamba I would make a big difference in your company through utilizing my 3 years experiences working in the tourism industry. Kwamba ninge, I would. Okay. Usitumie kwamba nita, kwa sababu huna uhakika kwamba utapata kazi au vipi. Yaani tu kwa ninge, kwamba ningepata kazi hapa, naona ninge. Okay, kwamba I would make a big difference in your company, nitatengeneza tofauti kubwa. I would make a big difference in your company, nitatengeneza tofauti kubwa katika kampuni yenu. Through utilizing, kwa kutumia uzoefu wa miaka 3 nilionao katika kufanya kazi kwenye hii sekta ya utalii, kwamba ningetengeneza tofauti kubwa. I would make a big difference in your company through using au utilizing my 3 years experiences working in the tourism industry. Okay. Unaweza kuongeza I am confident, ninajiamini, I could be a great addition to your team, kwamba ninajiamini. Haya ya pili hiyo, I am confident. Okay, useme I am confidence. Confidence ndo tunasema ndo si tusemeje, si niweke vipi, lakini confident maana yake ni wewe ni mtu wa kujiamini, confident.
Okay. Confidence ndo tuseme, I don't know naweza nikaweka vipi, lakini you tumia confident. I am confident I could be a great addition to your team, kwamba ninajiamini ningekuwa nyongeza kubwa kwenye timu yako, okay, au kwenye timu yenu, sio timu ya mpira sawa, lakini pia hata timu ya mpira pia, kwa sababu unaweza ukaenda pale lazima ufanyishwe interview kwamba utatufanyia nini, utascore magoli mangapi? Okay. Thank you guys. Thank you so much for watching this video. Usisahau kusubscribe na kulike, kisha kucomment kwenye channel yetu baada ya kusubscribe ili kuweza kupata maswali, mwendelezo wa maswali kama haya mengi na mengi na mengi zaidi. Thank you guys. Have a good day. Bye bye.